Haleluya. Naomba tukiwa tumesimama hivyo tusomewe neno.
Yes.
Ezekiel chapter 14 katika jina la Yesu.
Kitabu Ezekieli 14.
Ezekiel chapter 14, 1 to 4.
Yes. Yes. Mstari wa kwanza. Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele zangu. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Mstari wa tatu. Mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wamewaweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atoae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake, ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao.
Baba, ukalibariki neno lako na ukanipe usemi kwa utukufu wa jina lako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Naomba tuketi katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Are you blessed in the house of God?
Yes, we are.
Umebarikiwa katika nyumba ya Bwana.
Ndio.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la Bwana asubuhi ya leo ambalo tunalitoa katika kitabu cha Ezekiel chapter 14 from 1.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema, wacha nisome Kiingereza. Then came certain of the elders of Israel unto me and sat before me.
Yes.
And the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, these men have set up their idols in their heart and put the stumbling block of their iniquity before their face. Should I be inquired of at all by them? Therefore speak unto them and say unto them, Thus says the Lord God, every man of the house of Israel that setteth up his idols in his heart and putteth the stumbling block of his iniquity before his face and cometh to the prophet, I, the Lord, will answer him that cometh according to the multitude of his idols. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa ni wazee wa Israel wakamwendea nabii.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wa Israel wakakuwa na wazo nzuri, wakasema twende tukamuulize nabii, twende tukatafute advice kutoka kwa nabii.
Yes. Yes. Yes.
Na wakaondoka, wakaenda wakakutana na nabii.
Yes. Yes.
Walipokutana na nabii, Biblia inasema neno la Bwana likamkujia Ezekiel.
Yes.
Neno la Bwana likamkujia.
Amen.
Neno likasema watu hawa wako na vinyago vyao, wako na uchawi wao, wako na vitu vyao wamechukua, wameingiza kwa mioyo yao.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
They have their idols ambazo wameziweka kwa mioyo yao, alafu wamekuja kunitafuta.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekuja kunitafuta wakati wamebeba hirisi zao, wakati wamebeba vinyago vyao, wakati wamebeba vitu vyao.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo au mchana wa leo nimekuja kukuambia huwezi ukamwendea Mungu wakati umebeba vinyago.
Yes. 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 Yes.
Vinyago vyako lazima uweke chini.
Amen.
Uchawi wako lazima uweke chini.
Amen.
Your idols lazima uziweke chini.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwendea nabii wakiwa wamebeba vitu vyao.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wamebeba vinyago vyao, viko kwa mioyo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamevibeba viko kwa mwili, lakini Mungu hapa anasema hawa vyao haviko kwa mwili, viko kwa moyo.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sijui kama unaelewa moyo ni nini.
Yes.
Moyo, your heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Madaktari wako hapa watatufundisha moyo wa mtu, your heart ndio inasaidia mwili mzima kukaa.
Yes. Yes.
Ndio ina pump damu mwili yote.
Yes.
Ukisikia mtu ako na anaanguka, utasikia wakisema damu imekataa kufika
Kwa kichwa.
Damu ikikataa kufika kwa kichwa, what happens? Anapata stroke. Damu isipoenda kwa kichwa unapata stroke.
Yes.
Moyo wa mtu ndio hapo ndio kila kitu chenye kinahusu maisha yake kiko.
Yes.
Na hapa Mungu anasema wamechukua vinyago vyao wameziweka kwa moyo wao.
Yes.
Wameziweka kwa moyo. Nataka uone ndugu ama dada ambaye ameokoka.
Yes.
Ako na vinyago, amechukua ameweka kwa moyo.
Yes.
Wokovu wake utasimama?
Hautasimama.
Lazima apate stroke.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kile kinatoka sio kizuri.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, moyo wako ndio kila kitu katika mwili wako.
Amen. Amen.
Moyo wako ndio kila kitu katika nafsi yako.
Yes.
Everything in you is dependent with your heart.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 15 18 to 20.
Yes.
But those things which proceed out of the mouth come from the heart, and they that defile a man.
Matthew 15. Yes. Mm.
For out of the heart proceeds every evil thought.
Yes. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, nayo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Ha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu anasema yale yenye unasikia kwa mdomo wa mtu, ukisikia mtu anaongea mabaya, ujue yanatoka kwa nini?
Yes.
Kwa moyo.
Moyoni mwake.
Ukisikia mtu anaongea mazuri, yanatoka kwa moyo.
Yes.
Moyo ndio unanena. What you speak is what is in your heart.
Amen.
Ukisikia mtu anatukanana sana, asikwambie yeye anakuanga ameokoka moyo.
Yes.
Moyo ulianguka kitaa.
Yes. Tumbo.
Hiyo matusi inatoka kwa moyo.
Yes.
Hiyo tabia unaona mbaya haitoki kwa mdomo peke yake, inatoka kwa moyo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Biblia inasema na ndio hapo anasema moyo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Moyo ndio umebeba hiyo uchafu yote. Ukisikia mtu anaongea uchafu, inatoka kwa moyo.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Bwana asifiwe.
Amen.
20 inasemaje?
Hayo ndiyo yamtiao mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
These are things which defile a man.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu wa Israel, walikuwa watu wanafiki, walikuwa wananawa mikono wakikula.
Yes.
Yesu alikuwa akiingia kukula hakuwa ananawa mikono, na walikuwa wanakwasika.
Yes.
Ndio Yesu anawaambia kukula bila kunawa mikono hakuwezi kukanajisi mtu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eating kama hujanawa mikono huwezi ukanajisika.
Yes.
Lakini kuna mambo ambayo umeentertain kwa moyo wako yanaweza yakakunajisi.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hizo vitu zote zimetajwa zinakuwa kwa moyo kabla zifanyike.
Yes.
Yeah, mtu kama hajafanya fornication, hajaiba, hajafanya vitu hizo zote zimetajwa, kwanza zinakuwa zimemea kwa moyo.
Yes. Mm. Yes. Amewaza.
Amezi entertain. You have entertained them from your heart, ukazipatia nafasi.
Mm. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapozipatia nafasi zinakuwa shida. Praise be to God.
Amen.
Zinakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kuna watu hapa haujajua. Huwezi ukaoga nje na haujaoga ndani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu lazima moyo wako uoshe, uoge kutoka ndani.
Amen. Yes. Yes.
Kuna watu wameoga nje sana sana, lakini kutoka ndani hawajaoga.
Mm. Yes. Ameoza.
Praise be to God.
Amen.
Haujaoga ndani, umeoga nje.
Mm. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Na ndio hao wazee wameoga nje, wakamwendea nabii, wakamwambia kuna habari tunataka kutoka kwa Mungu, tunataka kujua, we have come to inquire.
Yes. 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 Yes.
Kwani ni vibaya kuendea nabii?
Si vibaya.
Sio vibaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu ya Ezekiel ukianza huko 9 inasemaje?
Yes.
Nataka uende kwa 9.
9. Na nabii akidanganya na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule.
Ehe.
Nami nitaunyosha mkono wangu juu yake na kumwangamiza, asiwe kati ya watu wangu Israeli. Nao watauchukua uovu wao, uovu wa nabii utakuwa sawasawa na uovu wake yule amwendeaye aulize neno, ili nyumba ya Israeli wasipotee bali nami, wala wasijitie unajisi tena na makosa yao yote, bali wawe watu wangu, nami niwe Mungu wao, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu katika maisha lazima utoe.
Amen.
Vitu zingine zimesababisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia Mungu vile anasema hapa.
Yes.
Anasema na huyu nabii ukimwendea nabii na vinyago vyako nitakujibu sawasawa na vinyago vyako.
Yes. Vyako. Yes.
Kumaanisha Mungu atakujibu vile mapepo ingetaka ujibiwe. Praise be to God.
Amen.
Kuna mtu ni mchawi, kuna vitu umeficha, kuna mambo umeficha.
Yes.
Wakati unamwendea nabii, badala ya kujibu kulingana na mapenzi ya Mungu, anakujibu kulingana na mapenzi ya vinyago vyako.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana watu ni wengi wameokoka, lakini ile sauti imewafuata hata wakienda kwa nyumba ya Bwana, inakuwa ni sauti ya miungu ya kwao.
Yes.
Unakuta ni kama Mungu ameshikana na miungu ya kwenu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hajashikana na miungu ya kwenu, ni wewe haujaiweka chini.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nitakujibu sawa sawa na vinyago vyako.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna mtu anasema sasa nitaacha bibi yangu nioe mwingine.
Yes.
Na ukienda kwa nabii anakujibu sawa sawa na mapenzi yako.
Yes. Mm.
Akwambia yeye hata Daudi ako na wengi.
Yes. Mm.
Umejibiwa sawa sawa na vinyago vyako.
Mapenzi yako. Mm.
Sio vile Mungu amesema.
Yes.
Sio kulingana na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Umejibiwa kulingana na tamaa zako.
Yes.
Hizo umeficha ndani, unajibiwa sawa sawa nazo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is time to, ukisema umeokoka, unaokoka. Vinyago unaweka chini, uchawi unaweka chini, vitu vya asili unaweka chini. Ukifuata Yesu, unafuata Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa wokovu hakuna katikati. There is no in between. Either you are in or you are out.
Yes.
Either ulianguka, kaa kama umeanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wamejaribu kurebesha wokovu. Wokovu haurebeshwi. Wokovu haupakwi mafuta. Wokovu wenyewe unajitetea. The truth of God will always stand.
Amen.
Haihitaji kutetewa, haihitaji kupakwa mafuta, haihitaji kurebeshwa.
Amen. Amen. Amen.
When we see the truth, we will recognize the truth.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiona ukweli tutajua huu ni ukweli.
Yes. Amen.
Tukiona uongo tutajua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema nitawajibu sawa sawa na uchawi wenu.
Amen.
Nitawajibu sawa sawa na vinyago vyenu.
Yes. Yes.
There comes a time you have to know wewe ni nani katika Bwana.
Amen.
A time is coming unahitaji ujue wewe ni nani katika Bwana na wewe umeitwa kufanya nini katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Watu wengi wamepotea kwa sababu ya wingi wa vinyago.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wamezibeba kwa moyo.
Yes.
Wengine wanasema apostle, lakini mimi sijabeba uchawi, lakini mimi sijabeba uganga, lakini mimi sijabeba sijui nini.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, unajua vinyago ni nini?
Mm.
Anything that you exalt.
Yes.
Eh? Anything you exalt above God.
Yes.
Kitu ambacho unakiabudu kuliko Mungu, hiyo ni vinyago.
Amen.
Kuna watu wameabudu pesa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambazo zinaonekana ndani. Kama wewe ni mtu wa kupenda pesa utajulikana.
Yes.
Wale wako karibu na wewe watasema gaka kendete mbeca gaka.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Watu watajua wale wako karibu na wewe.
Amen. Yes.
Kama wewe unapenda wanawake na ni mwanaume, wale wako karibu na wewe watasema gaka na thikati ni kari thina.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wako karibu watajua shida yako ni hiyo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, wamama wale wanapenda pesa, wale wako karibu na wewe watajua ate huyu shida yake ni kuona mwanaume ako na pesa.
Yes. Yes.
Kiona mwanaume ako na pesa, shida yake ni hapo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, utajulikana.
Yes.
Kuna dhambi uko nayo na iko kwa moyo wako, haiwezi fichika.
Yes.
Ukiona kitu huwezi ficha, haiko kwa mdomo, iko kwa moyo.
Yes. Yes.
Ukiona kitu hauwezi ficha, iko kwa moyo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako na vitu zao zinaonekana na zinajulikana.
Yes.
Zinajulikana.
Yes.
Wewe watu wanakujua, shidi na woyo ni marakara.
Yes.
Kuna mtu hapa anajaribu kuficha hasira, haiwezi fichika kwa sababu it takes just one person to provoke them.
Yes.
And when they are provoked, they are very angry.
Yes.
They are very annoyed. Unaona mtu anakasirika, watu wote mpaka wanashindwa. Kwani huyu amefanya makosa gani? Makosa ilikuwa kidogo
Yes.
kidogo sana. Lakini ile vita amepigwa, yaani yule mtu ile hasira ametoa imekuwa kali sana. Hizo ni vitu huyu mtu amejiwekea, hajadeal nazo. You need to deal with those idols so that you can approach the throne of grace.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio ukaribie kiti cha enzi, kuna vitu lazima ziende.
Amen. Amen.
Ndio ukaribie Mungu, umwambie Mungu, nionyeshe njia, niongoze Bwana, nionyeshe nitakwenda aje, nionyeshe nitaanzia wapi.
Yes. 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 Yes.
Ndio Mungu akushike mkono na akuonyeshe njia. You need to make up your mind.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu lazima ziende.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu lazima ziende.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna vitu lazima ziende.
Amen.
Na ndio Mungu anasema nitakujibu kulingana na wingi wa vinyago vyako.
Amen.
Kuna watu wanaenda mbele za nabii wanajibiwa kulingana na wingi wa vinyago vyao.
Yes.
Yeah, unajibiwa kulingana na wingi wa hizo vitu. Kuna vitu zingine ziko ndani ya watu zinaitwa idols, but they are secret. Wamezificha sana.
Yes.
Wamezificha sana. Lakini Mungu anazijua. Kwa sababu Biblia inasema God searches the heart.
Amen. Yes.
Na ndio Yesu anasema kile kiko ndani ya mtu ndio kinamharibu, lakini sio kile kiko nje.
Amen. Yes. Yes. Kinamharibu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya, ukikula githeri iko na bosa, haiwezi kukuharibu spirit yako.
Yes. Yes.
Si tulikula bosa miaka 4.
Sana.
4 years unakula hizo.
Yes.
Lakini hatukuharibika. Lakini kuna vitu zingine ziko ndani.
Yes.
Ukiendelea kuzientertain, kuzipatia nguvu, zitakuletea shida.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebrews 4:13.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa macho pekee yeye aliye na mambo yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, Mungu hakuna kitu imefichika.
Yes.
He will search the heart.
Amen.
He will search the heart. If you read the book of Matthew chapter 12 verse 34, inasema hivi, brood of vipers, how can you being evil speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Yeah.
Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, wameitwa uzao wa nyoka.
Yes.
Yeah. Wewe ukiwa mbaya, how can you speak good things? Unawezaje ukaongea mambo mema? Bwana asifiwe.
Amen.
And if you read Proverbs 4:23 inasema, above all else, guard your heart, for it affects everything you do.
Yes. Amen. Yes. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Huko ndio chemichemi za uzima ziko.
Amen.
That is where your life is.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Huko ndio chemichemi ya uzima. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wako ni wa muhimu sana.
Yes.
What you feed your spirit.
Yes.
Wakati unataka Mungu akujibu, Mungu wa mbinguni, Lazima moyo wako ukue safi.
Amen.
Wakati unataka Mungu anene juu yako, lazima moyo wako ukue nini?
Yes. Safi.
Safi. The men of God went before God, lakini moyo wao haukuwa safi.
Yes.
Moyo wao haukuwa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wao ni mbaya, watu ni wabaya, lakini wanahitaji msaada wa Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wanalaani watu, watu wanaongea vibaya, watu wanaendesha mambo vibaya, but they want to present themselves before God.
Yes. Yes.
Unafikiri Mungu anafichika?
Huwezi.
Eh?
Huwezi fichika.
Bwana asifiwe. Mungu hawezi fichika.
Amen. Amen.
Chochote unatafuta kwa Bwana, kitu cha kwanza cha kuangalia ni moyo wako.
Yes.
Do I deserve a gift from God?
Yes.
Do I deserve something from God? Moyo wangu nimeuweka vizuri ili niweze kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukakuwa unadai Mungu lakini wewe sio wake.
Amen.
Huwezi, mtoto hawezi akaenda kwa baba jirani kuomba mkate.
Yes. Hawezi.
Anaenda kwa baba mwingine kuomba mkate.
Yeah.
Mtoto ako na right ya kuitisha mkate kwa baba yake.
Amen.
Sasa baba yako sio Mungu na unamuitisha mkate, takupatia aje?
Yes. Hawezi.
Ask yourself, who is my father?
Yes.
Ask yourself, who is my father? Hallelujah.
Amen.
Lazima kanisa la Bwana lirudishe utakatifu.
Yes. Amen.
Lazima kanisa la Bwana lirudishe utakatifu.
Yes. Amen.
Yeah, na ni vizuri watu waambiane ukweli.
Yes.
Ngai ti kama una Njoroge. Mungu sio nini?
Kama Adhumani.
Mungu sio huyo mtu unaona, he will search your heart.
Yes.
Na ndio anasema wakamwendea, wazee wakamwendea.
Yes.
Wakamwendea nabii. Wakaenda kwa nabii.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Bwana likakuja, likasema nitawajibu sawa sawa na vinyago vyao, sawa sawa na uovu wao, sawa sawa na mabaya yao, nitawajibu hivyo.
Yes. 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 Yes.
Kuna watu wamejibiwa na Mungu sawa sawa na dhambi zao.
Yes.
Bwana asifiwe. Si kuna andiko linasema, Reverend unitolee, linasema nitawapeana kwa mapenzi ye.
Amen.
God will give you to your own desires.
Yes.
Yaani kama wewe una desire zako, umeongozwa kutaka sana, kama wewe ni mwanaume you want women, unakuta umeongozwa, yaani wamama wanafanyika kuwa ndio mwanguko wako, kwa sababu hiyo ndio kitu ulipenda sana.
Yes. Yes.
Unapeanwa, you are given to your own desires.
Yes.
Unaongozwa, unapeanwa huko, si shetani amekupeana, ni Mungu.
Yes.
Umetoa hiyo andiko. Umepata.
Romans 1:24
Romans 1:24.
inasema hivi: Therefore God gave them over to their sinful desires of their hearts.
Therefore God gave them over to their sinful desires of their hearts.
Yes.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu hata wakavujiana heshima miili yao.
Unaona? Yaani Mungu anakuacha unafuata tamaa yako, na hiyo tamaa yako ndio mwanguko yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Tamaa yako inakuwa ndio mwanguko wako.
Yes.
Kama wewe ni mwizi, unapenda kuimba na Mungu anakuongelesha hausikii.
Yes.
Mungu anakupeana wizi wako unakuwa ndio mwanguko wako.
Yes.
Unaiba, unaiba mpaka unakamatwa.
Yes.
Kabaso. Unakamatwa na inakuwa ndio mwanguko wako. Inakuwa hiyo ndio mwisho wako. Ni kumaanisha umepeanwa to your own desires.
Yes.
You have been given out to your own desires.
Yes. Amen.
Watu wengi wamepeanwa kwa mapenzi yao wenyewe.
Yes.
Wewe unapenda kukunywa pombe mpaka umeokoka, unasifu pombe, unatafuta maandiko ya kutetea pombe. Listen, the Bible says they were given to their own evil desires of their hearts.
Yes.
Hiyo wanapeanwa na Mungu. Au unakunywa ukifikiria Mungu aliibariki Kana ya Galili, kumbe umepeanwa.
Yes. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Yes. Sikia, wameibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Yes.
Huwezi ukabadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Moyo wako lazima uangalie. Kuna watu wamejaa vitu kwa moyo, na hizi vitu wamejaza Zitakuja kuwa mwanguko wako.
Yes.
Kuna dhambi ya siri uko nayo kwa moyo, lazima uitoe.
Yes. Amen.
Lazima uiache.
Yes.
Dhambi ya siri lazima tuache.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo dhambi itakuwa mwanguko wako.
Yes.
Hiyo dhambi itakuwa ndio mwisho wako.
Yes.
Hiyo dhambi itakuwa ndio chombo kitatumika kumaliza maisha yako.
Yes.
Watch it. Bwana asifiwe.
Amen.
A true Christian, you cannot hold a secret sin in your life.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. I advise you to fight that secret sin.
Yes. Amen.
Hiyo dhambi ya siri, ninakuadvise upigane nayo.
Yes. Yes. Amen.
Ninakuadvise uikatae.
Amen.
Ninakuadvise usimame mbele za Mungu, mwambie Mungu akuokoe.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
There is a man of God, ninampenda sana, and I follow his sermons.
Yes.
Alisema siku ya, aliangalia utumishi wake, mwito wake, mtu ambaye ameitwa na Mungu, mtu ambaye Mungu amemwagia mafuta, ni kuhani.
Yes. Yes.
Akaangalia maisha yake, akaona amejawa na roho ya fornication.
Yes.
Anapenda wanawake wote wako na skirt.
Mm.
Anything in skirt.
Mm.
Anaipenda.
Yes.
Alipoangalia maisha yake, akajiuliza, what kind of a pastor I am I and falling on this sin? Hii dhambi inaniangusha kila wakati.
Yes.
Hii dhambi inaniangusha kila wakati. Bibi anasema vizuri sana mtu wa Mungu. Alitoa nguo zote mbele za Bwana. It was Christmas time.
Yes.
Watu wote wakaenda sikukuu. Yeye akabaki kwa nyumba. Biblia anasema vizuri sana. Alitoa nguo zake zote, akalia mbele za Bwana. Akaambia Bwana, niokoe. Niokoe, nitenganishe na hii dhambi. Nitenganishe na hii uharibifu. Nitenganishe na hii giza. Nitenganishe na hii vita. Akalia mbele za Mungu. Akakuwa kwa fasting. Siku zile wengine wanasherehekea, akakuwa amejifungia kwa nyumba. Siku kadhaa akakaa kwa nyumba. Akaambia Mungu, I don't want this fornication. Sitaki hii umalaya, sitaki hii kuanguka anguka. Save me Lord.
Amen.
Akamlilia Bwana. Today he is a mighty man of God.
Yes. Amen.
Anaongea kuhusu holiness kila wakati.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Unajua hii message of holiness sio wahubiri wote wanaweza kaihubiri.
Yes. Mm.
Not all men of God can preach holiness.
Yes.
Ha, sharabahanda rababo. Si wote wanaweza ongea kuhusu holiness.
Amen. Yes.
Utapiga kitu na wewe ndio inakuangusha.
Mm-mm.
Utasimama kwa madhabahu upige mambo ya fornication. You cannot fight fornication from the altar while you yourself you are fornicator.
Yes. It's true.
Wewe ni msherati.
Mm.
Utapiganaje na usherati kwa madhabahu?
Hawezi.
Itakuangusha.
Amen.
The same altar you are using to fight fornication, it is the same altar that will expose you.
Yes. Yes. Yes.
Sio kama mnajua hivyo.
Mm.
The same altar you will use to fight fornication, while you yourself you are fornicator, it is the same altar that will expose you.
Yes. Yes.
Madhabahu sio kitu ya mchezo.
Mm.
Yeah. An altar is not a place to bring jokes.
Yes.
Na ndio tulifundishwa Sunday school. Ukienda kwa nyumba ya Mungu, ilikuwa inasema tembea pole pole ama sema.
Shemete.
Gusema ugithi nyumba ya Ngai. Tafsiri chairman.
Nyenyekea ukiingia kwa nyumba ya Bwana.
Yes.
Ingia pole pole.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuingia pole pole sio kubadilisha walking style.
Yes. Mm.
Kuingia pole pole ni kujichunguza.
Amen.
Ni kujichunguza.
Chunguza. Yes.
Kwanza hapa tunaongea mambo ya dhabihu. Wakati unatayarisha dhabihu na unaleta dhabihu, chunguza moyo wako.
Yes. Amen.
Utanang'ethera Ngai.
Yes.
Utaneka atia?
Tana negiraga.
Utanamung'ethera. Chunguza. Alafu ndio ukuje na dhabihu.
Amen.
Chukua siku mbili mwambie Mungu, oi ndĩ mwĩhia na wanyo.
Ona wanyona.
Ithe witũ wa igũrũ.
Amen.
Kuma gũciarwo gwakwa ndũire njĩkaga ũũ.
Yes. Uru.
Imba hiyo wimbo kama hauna maombi mingi na ulie sana ukiambia Mungu, ninalilia dhambi ninalilia dhambi zangu, ninalilia uovu wangu.
Mm. Yes. Dhambi zangu. Amen. Yes.
Mwambie Bwana hivyo, unamlilia. Praise be to God.
Amen.
Kanisa, madhabahu si mchezo.
Yes.
Ũtanang'ethera Ngai, ambe ũcunguce kĩ?
Ngoro yaku.
Ngoro yaku kabla hujakimbia kuchukua unabii kwa prophet.
Yes.
Chunguza moyo ndio usitabiriwe kulingana na uovu wako.
Moyo wako. Yes.
Usitabiriwe kulingana na mapepo ya kwenu.
Ya kwenu.
Unasikia Mungu anasema, na nabii akikupatia neno, jua akikupatia neno la kukudanganya, ujue ni mimi nimemdanganya.
Yes. Nimemdanganya.
Mimi nimemdanganya. Sasa shida yenu ni kukuja kutupiga wachungaji.
Yes.
Eh? Apostle, ulinitabiria vibaya. Uliniambia vibaya huku niambia vile Mungu, nimekaa miaka 5. Sikia. Sio mimi, ni Mungu.
Yes. Amen.
Kama ulidanganywa, ni nani alikudanganya?
Ni Mungu.
Ni Mungu. It's not the prophet. Ni Mungu alikudanganya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na andũ aingĩ nĩ mekũhenio kĩgongona-inĩ.
Yes.
Hey. Mi nasikianga siku hizi, si ninasikia watu wakisema kanisa ni uongo. Eh? Kana ti gũkũ?
Sio hapa.
So, chairman ti gũkũ. Hawakujangi huku hao. Hao wakusema wanadanganywa hawakujangi huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome tena Ezekiel
9. Na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyosha mkono wangu juu yake.
Sikia nikuambie. Naye Mungu anasema hivi. Sasa hii naongea na wale wanasema wamedanganywa na mapasta wao.
Yes.
Yeah, you wenye unasema nimedanganywa na pasta wangu. Sikia. Ezekiel 14 mstari wa 9 inasema hivi.
Yes. Yes.
Soma.
Na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nabii akisema neno la udanganyifu, mimi Mungu nitakuwa nimemdanganya.
Yes.
That is the Bible. Sio mimi nasema. Kwa hivyo kuna watu wengi hapo wanalaumu wachungaji wao, hawakuambia ukweli, kumbe ni Mungu aliwadanganya. Kwa nini walidanganywa? Biblia inasema walimwendea Mungu na wingi wa vinyago, makuete ithito ciao.
Yes.
Walimwendea Mungu na vitu vyao najisi.
Yes.
Naye Mungu akaachilia neno la udanganyifu kwa nabii, kwa sababu lazima mngejibiwa kulingana na wingi wa uovu wenu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima mngejibiwa kwa wingi wa uovu wenu. Angalia moyo wako kabla hujamwendea nabii.
Yes.
Jiangalie wewe mwenyewe, usijibiwe kulingana na wingi wa uchawi wako. Usijibiwe kulingana na wingi wa dhambi zako za moyo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
It is time tuache kulaumu wachungaji.
Yes. Yes.
Angalia wewe ukiwa mshirika, jihukumu wewe mwenyewe, jiulize, was I right? Kwa nini nilikutana na haya? Was I right? Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niambie kanisa hivi, kama kuna wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya.
Yes. Yes. Yes.
Hau mutingiuga ameni.
Yes. Nao watauchukua uovu wao, uovu wa nabii utakuwa sawasawa na uovu wao yule amwendeaye aulize neno.
Tondu riu mubira ni wagarũrũka, ni wagarũrũkanwo.
Yes.
Kama kuna wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna washirika wabaya. Kama kuna wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya.
Yes.
Na ndio Biblia inasema kuna watu watajibiwa sawasawa na wingi wa uovu wao.
Yes.
Kwani utamwendea Mungu ukiwa moyo safi ujibiwe vibaya? Ni uongo.
Haiwezekani. Yes.
Lakini ukienda kwa ubaya utajibiwa mabaya.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Kũrĩ ashirika oru, kuna washirika wabaya.
Yes.
Kuna washirika wabaya wanatakaga hata kununua pasta.
Yes.
Mshirika ni ndovu. Gari kubwa ni yeye anapark pale. Hiyo ni ndovu, hiyo ni njogu leo kanitha.
Yes.
Hiyo ni ndovu kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hao ni washirika wabaya.
Ukiingia kwa Mungu, wachana na wewe kuwa ndovu, wachana na your status.
Yes. Amen.
Sisi wote tumekuja kutafuta Mungu.
Yes.
Sisi wote tumekuja kutafuta ufalme.
Amen.
Ufalme ambao sio wa hapa, ni wa mbinguni.
Yes. Amen.
Kama wewe ndio mwenye gari kubwa kwenye kanisa yako, wewe tulia, nyenyekea, tafuta uso wa Bwana.
Yes. Mm. Yes. Mm. Amen.
Wacha kuingia kwa kanisa kama ndovu.
Yes.
Unajua sifa ya ndovu ni nini? Ni kurumia thĩ. Unajua ndovu sifa yake ikikanyanga dunia inatetemeka.
Yes. Mm.
Sasa kuna washirika wakikanyanga, lazima pastor atetemeke, lazima pastor aogope.
Yes. Yes. Yes.
Na hata pastor akihubiri, lazima ahubiri akiangalia asikwase ndovu.
Yes. Mm.
Angalie ndovu isikwasike.
Isikwazike. Amen. Yes.
Mnajua ndovu sio mchezo.
Mm.
Pastor wengi wamewekwa line na washirika.
Yes. Mm.
Wamewekwa line na washirika.
Yes. Yes.
Wanatishwa, wanaambiwa usicheze na ndovu.
Mm. Yes.
Ndovu ikikunia usishindane nayo, utafunikwa.
Mm. Yes.
Ha.
Kweli.
Kuna watu wachungaji wamewekwa line hivi na washirika.
Yes. Mm.
Leo pastor siku zote anaangalia ndovu isikasirike, ndovu isikasirike.
Yes. Isikasirike. Mm.
Kwa kanisa mahubiri lazima igeuke, sababu ndovu iko wapi?
Yes. Yes. Iko hapa.
Iko pale, inatengeneza tu kora
Mm. Yes.
na kutengeneza sauti.
Mm. Yes.
Imekuangalia vizuri sana, anakuangalia na kukumbusha ukumbuke nani alilipa rent last month.
Mm. Yes. Mm.
Hiyo ni ndovu kwa kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kama kuna wachungaji wabaya, kuna washirika wabaya, kuna wengine ni ndovu na wengine ni sungura.
Wabaya. Yes. Mm.
Washirika wengine ni sungura, wanakuja wakirukaruka kwa kanisa, hawana mwili kubwa na hata huwezi jua wakiingia.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Wao kazi yao ni investigator kwa kanisa.
Yes. Mm.
Masikio ya sungura ndio inakuaga mrefu.
Yes.
Masikio ya sungura, mumewahi ona sungura vile inakuanga na masikio mrefu?
Yes.
Hiyo masikio ni kufanya investigation.
Yes.
Siri zote za kanisa sungura ndio anajuanga.
Mm. Yes.
Sungura ndio anajua, na mpaka pastor anajua.
Yes.
Fulani anajuanga kila kitu.
Yes.
Kwa hivyo pastor hawezi akacheza na yeye, kwa sababu akicheza na yeye kuna kitu atasemwa.
Yes. Mm.
Ni ekugwo.
Taanikwa. Mm.
Pastor, unajua mahali tumetoana na wewe, tumetoka mbali.
Yes. Mm.
Ukisikia hiyo mtu akisema tumetoka mbali, ingine si mambo mazuri anasema.
Yes. Intimidation.
Alijua pastor siku ile alikuwa ameanguka.
Yes.
Alijua mahali alifanya na kitu alifanya.
Amen. Yes.
Sungura inajua, ndio inakaanga na masikio ikiangalia juu.
Mm. Yes.
Na hao ndio washirika tuko nao.
Mm. Yes.
Wengine ni kinyonga.
Yes.
Leo ako green, kesho ni red, color ya danger.
Mm. Mm.
Kulingana na vile mambo iko ndio anabadilika badilika.
Yes. Yes.
Akisikia leo pastor lazima atii na anyenyekee, anakuvalia red, ni danger.
Mm. Yes. Mm.
Jana alikuwa mzuri kondoo.
Yes.
Jana alikuwa kondoo, leo anakuja ni Mikaeli.
Mm. Yes.
Cheza na sisi hii kanisa tuimalize.
Mm. Yes.
Cheza na sisi hii kanisa
Tubomoe.
tuimalize.
Mm.
Tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo yote ni kazi ya wachungaji.
Yes.
Wachungaji wako na kazi.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Yeah, kama uliwahi kutana na mchungaji mbaya, jua wachungaji na wao wamekutana na washirika wabaya.
Yes.
Yeah, wamekutana na watu wabaya. Mchungaji mwingine alikuwa na shida sana. Alikuwa na shida kwa sababu watu walikuja wakashikana.
Yes.
Wakamwambia pastor, tutakusaidia.
Mm.
Kamuuliza kunisaidia, tutakusaidia kujenga hii kanisa mpaka isimame.
Yes.
Wakakuja wakaweka pesa wakiwa watu watano, wakaweka pesa. Pastor akajua Mungu wake amekuja, yule aligojea miaka mingi.
Mm. Yes.
Walipokuja kanisa wakajenga ikakwisha, wakaweka kila kitu.
Wakamsaidia kufanya mikutano, watu wakakuja. Watu walipokuja, sasa wakaingia kwa ofisi. Wakamwambia, tulikwambia tutakusaidia kazi sasa imesimama.
Isimame. Yes.
Tunataka tukae tukue na mkataba na wewe.
Yes. MOU.
Tunataka MOU na wewe pastor.
Yes. Mm.
Nataka tukae chini tukue na MOU.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
MOU ya washirika wa pastor wengine ukiwaona wako hapa hawataki kuhubiri dhambi.
Yes. Yes.
Wengine ni kwa sababu ya MOU.
Yes.
Wengine ni sababu ya MOU, Memorandum of Understanding.
Memorandum. Yes. Understand.
You will not preach against us.
Yes.
Kwa sababu mtu ako hapo ndio alijenga kanisa na ako na bibi namba 3.
Yes.
Now, huwezi guza hiyo line. Lazima uhubiri mahubiri ya kutia watu nini? Moyo. Mungu atakubariki.
Yes.
Mungu atakuinua.
Amen.
Naona ukiendesha gari na nyinyi washirika mnapenda, mnapiga makofi.
Yes.
Hiyo injili ni kama kupewa Panadol.
Yes.
Mnakumbuka ile dawa ilikuwa inaitwa Suta?
Mm.
Suta. Nani anajua Suta? Suta. Si mnajua Suta? Suta ilikuwa ya ugonjwa gani? Sio Panadol, Suta. Suta wale wa hiyo kitambo. Suta ilikuwa ya ugonjwa Kama uko na malaria mrehere Suta.
Wote. Mm.
Kama uko na nini Suta.
Yes.
Si kila kitu ilikuwa Suta.
Yes.
Hiyo ilikuwa dawa ya magonjwa Sasa unakuta kuna kanisa ziko na dawa moja ya magonjwa.
Yote. Yote.
Sio kupenda, ni kwa sababu kuna MOU.
Mm. Yes.
Kuna mtu anawaangalia.
Anawaangalia.
Anawaangalia, usijaribu kupita nini?
Hii line.
Usiguze hiyo line.
Mm.
Kwa sababu akiguza hiyo line anajua vile kunaendanga.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ajua vile kunaendanga. Lazima ujilinde sana moyo wako, kuwa mtu wa moyo mzuri, moyo msafi.
Amen.
Penda watu. Kama uko ndani kuna chuki, anza kupenda watu.
Amen.
Anza kupenda watu.
Amen.
Na ujue Mungu anapenda watu.
Yes.
Yeah, and for this reason the Bible says he gave his only begotten son, that whomsoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mungu ni watu alipenda.
Amen.
Unajua watu wanasema alipenda ulimwengu.
Mm.
Ulimwengu bila watu hakuna.
Yes. Mm.
Mungu alipenda watu.
Watu.
Wewe unasema haupendi watu. Unatumikia Mungu gani? Unatumikia Mungu gani na hupendi watu?
Yes.
Which God are you serving and you don't love God and you don't love his people, his creation, the one that caused him to give his only begotten son?
Yes.
Haumpendi na unasema mimi naenda mbinguni.
Mm.
Kakwena igũrũ rĩa mũndũ arĩa matendete andũ mwena ũyũ. Umewahi sikia?
Hapana.
Wale wako na kichefuchefu upande. Umewahi sikia?
Hakuna.
Sisi wote tutaenda mbingu moja.
Amen.
Wewe angalia moyo wako.
Yes.
Ni nini hiyo umebeba?
Amen.
Ni uchawi gani umebeba?
Yes.
Usijibiwe vibaya.
Mm.
Kuna watu wamejibiwa vibaya na nabii.
Yes.
Leo hata kuna watu nitaombea hapa.
Yes.
Watu ambao walienda kwa nabii lakini ile message walipewa ilikuwa kinyume.
Yes.
Ilikuwa mbaya. Leo nataka ujiulize, was I the cause of the message I received? Yeah, did I deserve that message? Hiyo message nilipata, did I deserve it? Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri ukiona mtu hapendi kujirudia, ujue huyo mtu anaenda kuanguka.
Kuanguka.
Ni vizuri kujirudia na kujiuliza vizuri kwa moyo wako wote, am I doing the right thing?
Yes. Mm. Yes.
Am I on the right? Praise be to. Mi napenda kujiuliza.
Amen.
Mi hata nikiangalia kitu nione imeleta shida, sipendi kubishana.
Yes.
If I see anything has brought problems, mimi huwa nakaa chini naangalia in other, I want to see from their eyes.
Yes. Yes. Amen.
Hao watu wamesema hivi, nikiangalia hivi, badala ya kujidefend, mimi huwa ninavuka pande yao.
Yes. Mm. Yes.
Nikivuka pande yao, ninajaribu kuangalia kama ni nini hiyo wanaona,
Huwe honi.
mimi sioni.
Yes.
'Cause ninaweza kuwa sioni.
Sasa saa ingine ni vizuri unavuka boda, unaenda pande yao, unaangalia ukiwa wapi?
Yes. Upande wao.
Upande wao, ndio uweze kuona.
Amen. Yes.
Watu wengi wameanguka kwa sababu wamekataa kubadilisha nia.
Yes.
Nia lazima ubadilishe.
Amen.
Ambia jirani badilisha nia.
Badilisha nia.
Ukisikia mtu akisema nie ndauga ni ndauga.
Yeah.
Watu wangapi wa kusema wamesema? Yeah, huwezi ukajenga boma yako hata family yako kwa hiyo nguvu ya kusema nikisema nimesema.
Yes.
I'm the husband of this house. Huwezi ukajenga boma kwa kupiga nini?
Kifua.
Kuna wakati utahitajika useme hapo nimekosea.
Yes. Yes.
As the man of the house I have made a mistake.
A mistake. Amen.
As the woman ambaye uliambiwa you are the most beautiful, na kwa dunia mzima hakuna mwingine kama wewe.
Mm. Yes.
Usiingie kukaa kwa nyumba ukifikiria the most beautiful.
Mm.
The beautiful ones are not yet born.
Born.
Wale warembo kabisa bado hawaja.
Hawajazaliwa.
Enda pole pole.
Yes.
Wacha kusema ni ukaje kogo mimi siwezi nikakusamehea. Utasamehea na utaendelea kupika ugali.
Yes. Amen.
Na uthi na mbere na kuruga ki?
Gakima.
Kama anapenda mukimo ipike vizuri.
Mm. Yes.
Wache nini? Si nimepika 30 years.
Mm.
30. Unakasirika.
Yes.
Unaumia. Unasikia kupiga mtu, lakini yule unataka kupiga huwezi.
Yes.
Atakumaliza.
Yes.
Unaenda na hasira.
Yes.
Unauliza na mnapikia mzee nini ugali, unaisonga hasira yote unaweka kwa ugali. Siku hiyo ukipeleka unapeleka ugali imeiva vizuri.
Vizuri.
Vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio maisha. Hiyo ndio nini?
Maisha.
Maisha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kwani unafikiri harusi ni honeymoon? Honeymoon ni 2 months.
Yes.
Honeymoon ni 2 Hii ingine inaitwa reality of life.
Weeks. Amen.
Inaitwa nini? Unajua wasichana wako huku kwa online wanasema, mimi ananifanya hivyo, siwezi kubali.
Ukweli wa maisha.
Ukiingia hizo ndio itakuwa chakula.
Yes.
Takuwa ukisamehea mara 70 times 70 per day.
Yes.
Si Biblia inasema ni per day?
Yes.
Yeah, you forgive 70 times 70 per day.
Yes.
70 times 70. Na hiyo boma yako itasimama.
Amen.
Itasimamishwa na hiyo. Nasamehea mfululizo. Unaenda ukiumia, unasonga ugali. Stress inaishia hapo kwa ugali. Na neno inaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanadanganyika huku. Wanaona maisha ni rahisi sana. Na kwanza hii age ya saa hii inapenda Instagram.
Mm. Yes.
Maisha ya Instagram ni ya uongo.
Yes.
Hebu mwambie huyo dada ako karibu na wewe.
Mm.
Hiyo ni ya uongo.
Yes.
Inaitangwa couple goals.
Mm.
Inaitangwa nini?
Couple goes.
Couple goals on online. Lakini ukiingia kwa nyumba, hata kwa hao wako na couple goals, kuna kitu inaitwa reality of husband and wife.
The matter and wife.
Husband and unaikuta huko.
Wife. Mm.
Siangalie ati alimpea, uliona ile alimpea, oh my God, alimpea sijui maua inakaa sijui nini. Unajua wana siku hizi mumegoroka.
Mm. Yes.
Unataka kufundisha wanaume nini? Hawa hawajui hizo vitu.
Mm.
Wale wanafanya hivyo ndio wakukoroge kichwa.
Kichwa.
Huyu wako atakukoroga miaka ngapi? Niliona mpaka mwingine anakasirika. Anakasirika, anaenda anajinunulia maua. Ananunua maua, anakuja, bwana yake akikuja home, anafungua mlango, anampea maua, anamfungia nje. Ati ndio akiingia kuja kama amempea nini?
Supplies.
Surprise. Na ameweka kamera hapo imulike. Ati ndio aseme, oh! Na amempea maua. Alafu akarudi akaweka kamera.
Sasa mpaka mzee anamwangalia hivi anauliza, hii ni sinema gani sasa? Niliona mwingine amepewa maua, akapewa na akafugiwa nje, akaenda kwa shamba akaanza kuipanda. Sasa huyu anashindwa kwa nini hagongi aingie. Kutoka nje akakuta imepandwa yote. Yeah, what are you trying to teach this men? Eh? Na nyinyi wanaume mumetutesa ya Ya kutosha.
Ya kutosha.
Mumetutesa. Sasa tunaenda kuangalia watu wengine ni kama wa kuchorwa online. Si mnunuage tu maua tu. Hata kama ni mara moja tu kwa mwaka. Hata kama ni mara kwa mwaka ama mara mbili angalau.
moja
Nunua kamaua, unakuja unapea mtu. Wewe imagine ukiletewa hiyo kamaua. Hata kamoja tu unachukua ka rose flower. Unajua hako tunakaweka vizuri, hatuwezi ruhusu kakufe. Tukikumbuka tuliletewa.
Yes.
Si ni vizuri mabradha mshike hapo? Sio maua hatutaki.
Yes.
Tunataka.
Yes.
Tafadhali tuleteage nini?
Angalau.
Kama ua.
Yes.
Hata kama ni mara moja kwa mwaka ama Mara mbili.
mara mbili.
Tunapenda maua. Tiga gwiciria ati no mutu wa ngima. Ai. Sisi sio mama zetu. Mama zetu ndio walikuwa wanauliza, umetumia hii yote na unga kunayo? Siku moja wachana na unga.
Yes.
Lete nini?
Maua.
Lete maua. Lete maua. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulienda na mama mwingine tukaenda kwa kahoteli mzuri town. Tukaenda kwa kahoteli mzuri. Wakati amekula, ameshiba, amefurahia chakula. Wakati biru ilikuja akaona biru yake. Aliuliza Ngai, ici ciothe na ndigũrĩte mũtu. Bwana asifiwe. Tutithuire maisha mega. Hii generation hatujachukia maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Tuhei, tuleteeni tu. Na wewe kama hauletewi, wacha kushinda ukitesa wale wengine.
Yes.
Si ulienda kwa duka, ukapima nguo, ukasikia ni mzuri, ukaenda nayo nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Ndũgĩtige fujo. Wacha Huyo ndio uko na yeye.
fujo. Yes.
Huyo mwingine unaona online akipeana maua si wako.
Yes.
Ni wa wenyewe?
Ni wa wenyewe.
Wa wenyewe.
Amen.
Na ukiona wako hizi vitu hashikanishi, wachana yeye tu.
Yes. Toshereka.
Tigana na ti othe mashikanishaga yondo ici.
Yes.
Si wote wanashikanisha hizi maneno.
Yes.
Si wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wote. Praise be to God.
Amen.
Si wote. We tosheka.
Yes.
Wacha kutoa hasira kwa moyo. Praise be to God.
Amen.
Wacha kutoa hasira. Amen.
Amen.
Nipigieni makofi basi.
Amen. Amen. Amen.
Na nimesikia wamama wamefurahi hapo, wamejua wengine wataletewa maua.
Yes.
Sasa wale wako na shida ni wale bwana yao ako hapa na bibi ako hapa. That is a big problem. Sababu kuna mtu lazima at least mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili kwa mwaka anapeleka maua. Amen.
Amen.
Sasa tumekubaliana tuache hizo vitu.
Yes.
Tumekubaliana tutoe hizo vitu kwa moyo.
Yes.
Yeah, sio vizuri. Madhabahu ni mahali pa kuheshimiwa.
Amen.
Ukitaka kutoa majibu kwa madhabahu, angalia moyo wako vizuri sana.
Yes. Amen.
Jichunguze vizuri sana kwa moyo.
Yes.
Na utapata majibu hapa.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Mimi nimezidi kuambia watu, watu wanasema, will you be my spiritual mother? Kuna mtu aliniuliza. Nikamwambia it depends. Nikamuuliza na nini? Akaniuliza na nini? It depends because your spiritual person yule anaweza akakutamkia baraka. Lazima number one ni mtu umeheshimu sana.
Yes.
Ni mtu umeheshimu Number one.
sana.
Number two ni mtu ambaye unampenda kwa moyo wako Ya moyo wako wote.
wote. Amen.
Ya hata ukiona akicheka, unacheka.
Yes. Amen.
Mi nikiangalia my spiritual father Archbishop Maboya akiongea, wacha kwanza akicheka, mi nacheka inaisha.
Yes.
Hata kama sijui alikuwa anasema nini, because I have a lot of admiration.
Yes.
Ninampenda kama mtumishi wa Mungu na kama baba yangu, kama mtu ambaye amenifunika na amesimama na mimi.
Amen. Yes. Amen.
So haya mambo ya kiroho yanahitaji moyo unakuwa umesimama vizuri, uko in the right standing with God, ndio unaweza ukafaulu.
Amen. Yes. Amen.
Kama hauko with the right standing, hata nabii mwenye unaita wako hata kusaidia,
Yes.
hata hata kusaidia.
Hata kusaidia.
Hebu simama tuombe. Simama tu, inua tu mikono yako, mwambie Mungu akusaidie kuweka vitu zote chini, vitu ambazo zinaweza zuia ukaisikia sauti ya Bwana na ukajue mapenzi yake katika jina la Yesu. Shaka yanda rababo. Omba, mwambie Mungu, kuna vitu nitawacha, kuna vitu nitawacha, kuna vitu nitawacha, kuna vitu nitaweka chini katika jina la Yesu. Sharabahanda rekaboshita labaganda makayanda rababo rekaboshita labaganda. We give you praise and honor. We adore you, Jesus, the great I am, the Lion of the tribe of Judah. We magnify your name. We magnify your name. Rekaboshita labaganda. Mwambie Bwana akuoshe, ambie Bwana akutakase, akufanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nioshe, nitakase, unifanye kiumbe kipya. Mimi ni mwenye dhambi. Wash me, Lord, cleanse me, Father, make me worthy before you in the name of Jesus. Rekaboshita labaganda kerabaganda rababo. In the name of Jesus.